Kwa mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Mr. Tido, mwenyekiti wa DRFA Mr. Almas Kasongo pamoja na Mzee Kanuti mwenye mashindano yake, sio? Baadaye machache nasema asalamu alaikum. Ndondo Cup huu ni msimu wa nne, mwaka wa nne. Mwaka wa kwanza wakati mashindano yanaanza, lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza daraja kwa vijana walioko mtaani wengi ambao tunaamini wana vipaji, ili kuweza kuwatayarishia kitu hiki waweze kuonyesha vipaji vyao, alafu mwisho wa siku waweze kuendeleza vipaji vyao na maisha yao kwa ujumla. Wapo vijana wengi ambao wamefanikiwa sasa hivi wanacheza timu za ligi kuu. Lakini pia kama ilivyo desturi ya Clouds, tunasema ni redio ya watu, ni station ya watu, tunafungua dunia, tunafungua watu dunia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya theme ya kuwafungulia vijana dunia wenye vipaji ili waweze kwenda huko mbele. Kwa mashindano toka alipoanza, huu ni mwaka wa nne, yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Azam Media wamekuwa wadau toka siku ya kwanza. Kwa faida tu ya wadau wetu ambao wanatufuatilia, mwaka wa kwanza najua watu wengi sana hawana, inawezekana hawajui hii taarifa. Azam walionyesha mechi za nusu fainali na ilikuwa ni historia kwa mechi za mtaani, kwa maana ya ndondo inavyo, watu wanavyoiperceive ni mashindano ya mtaani, lakini kupata ile platform ya kuonekana kwenye television live ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wale vijana. Kwa Azam mwaka wa kwanza walionyesha mechi tatu kwa maana mbili za nusu fainali pamoja na mechi ya fainali. Mwaka wa pili wakaonyesha mechi kuanzia hatua ya, walionyesha mechi nne kuanzia hatua ya nusu fainali pamoja na mshindi wa tatu, sio,
Yeah, na finali.
na fainali yenyewe. Mwaka wa tatu walisogea mpaka round of 16.
Robo finali.
Umeelewa? Round of 16. Mwaka wa nne wanajitanua zaidi, wanaingia kuanzia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hii ni achievement kubwa. Nani alikuwa mtu anajua kinachotokea mbele, kwa sababu mashindano haya hatua ya makundi ni hatua ya mwisho, kwa maana ya timu ambazo zinakuwa zimequalify kutoka kwenye hatua ya awali kabisa kule zaidi ya timu 100. Huu mchakato umeanza takriban miezi miwili iliyopita kutafuta timu 16 za kuingia hatua ya makundi. Huko mbeleni inawezekana hata hizo mechi za qualify na zenyewe zikapata hiyo fursa ya kuonekana kupitia Azam TV. Kwa hiyo kwa siku ya leo sisi kama waandaaji waratibu tunafarijika sana kuingia kwenye partnership nyingine tena ya Azam kufanya production ya Ndondo Cup mwaka 2017 kuanzia hatua ya makundi. Kwa niaba ya waandaaji wote, kwa niaba ya Clouds Media Group, sisi hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru Azam Media, lakini pia kuwashukuru DRFA kwa kuwa walezi bora kabisa wa mashindano. Huwezi kutaja mafanikio ya mashindano bila kuwataja DRFA, hususan mwenyekiti Kasongo, katibu Msanifu Kondo pamoja na Mzee Kanuti na viongozi wengine kwa maana kamati tendaji ya DRFA. Na watu wa mwisho kabisa ambao kwa dhati kabisa natoa shukrani zangu ni waandishi wa habari. Mashindano unajua ni yanaandaliwa na chombo cha habari, sio? Na baadhi ya vyombo vya habari ni washindani wa kibiashara, lakini kutokana na lengo la mashindano lenyewe, kwa sababu ni kwa ajili ya kuinua vijana na kuwasaidia kuwaendeleza mbele, tumeungana kwa pamoja na media zote since day one mpaka hapa tulipofika. Kwa hilo pia niwashukuru waandishi wa habari kwa mshikamano ambao umeonyesha toka siku ya kwanza, na nawaomba tena kwa mara nyingine tuendelee kuwa pamoja kwa nguvu ile ile kwa mwaka 2017. Asanteni sana.
Na nashukuru kwamba Shaffih alichukua nafasi ya awali kuelezea kwamba watu wasije wakafikiri kwamba tumekuja kudandia kwenye boti hili baada ya kuona kwamba limeanza kuwa na mafanikio, lakini umeelezea tangu mwanzo kwamba tangu wazo hili lilipozaliwa na sisi tulikuwepo na tumekuwa sehemu ya kuendelea kukua kwa ufanisi wa Ndondo Cup. Kiasi ambacho hivi sasa bila shaka wapenzi wa mpira nchini ambao wanafuatilia kwa karibu maendeleo ya mpira, kalenda yao huwa inajaa sehemu ikisema kwamba kuna kipindi cha Ndondo Cup.
Shaffih ameelezea vizuri tu kwa sababu wao ndio wabunifu wa mchezo huu au wa project hii, kwamba lengo ni lile la kujaribu kuvipata vipaji kutoka sehemu ya chini kabisa, maeneo ambayo mashindano haya yanafanyika. Kwa kawaida ingekuwa vigumu kwa watu wa kawaida, scouts hawa kufika na kuwapata vijana, lakini wameweza kuhakikisha kwamba wao wamebuni kitu kizuri kinachotia msisimko. Moja, kuwapata hao vijana, lakini vile vile kuweza kuwapatia wapenzi wa mpira katika maeneo haya ya Dar es Salaam, hasa eneo lile la Temeke, sehemu kubwa ya kitu cha kuweza kuwapa burudani ya uhakika. Kwa kawaida kama mnavyojua, kipindi hii Ndondo Cup huwa kipindi kirefu inachezwa zaidi wakati inapokuwa na msisimko, ni wakati ambapo ligi inakuwa imesimama. Sasa kwa upande mwingine mtu anaweza kufikiri unaweza kuwa na watu ambao ni dormant, vijana, mpira ndio shughuli. Sasa kama imesimama, huenda watu wakazoa mambo mengine, lakini tayari kumebuniwa kitu ambacho kimekuwa na ufanisi na kutia msisimko katika maeneo haya ya Dar es Salaam, na na uhakika sasa hivi watu wengi tu nchini wamebuni na wanaendesha mashindano ya aina hii kwa kuiga kile ambacho Clouds Media imekifanya. Na sisi kwa jinsi ambavyo mashindano haya yanavyozidi kukua, na sisi tumeamua kukua nayo. Tumeamua kuwa karibu sana na mashindano haya na kuwaonesha wananchi wa Tanzania na vijana wa Tanzania kwamba kama hukuweza kupata nafasi ya kufika uwanjani na uko mbali, bado utaweza kuangalia mashindano haya yakiwa yanakuwa televised kwa kiwango cha juu sana. Sina haja ya kujisifu, lakini sidhani kama katika nchi hii kwa sasa hivi kuna television ambayo inaweza kusema ina produce mpira katika kiwango cha juu kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo kwa maana hii tunapochukua Ndondo Cup na kuweka katika television ya kiwango cha juu ya urushaji wa matangazo ya mpira, inamaanisha tunayapa mashindano haya thamani ya juu na kumfanya mtazamaji aliyoko popote nchini aweze si kufurahi tu na kuweza kuona. Kwa njia hii sisi zaidi ya hapo tunakwenda katika kwa sababu ya ufanisi huo huo tunaonekana sehemu nyingi za hasa katika Afrika Mashariki na Kati na duniani pote. Kwa hiyo vijana wanapata nafasi ya kuweza kuonekana katika maeneo mengine. Safari hii tumeingia tena na Clouds na Ndondo Cup. Tunawaahidi watazamaji kwamba tutafanya kazi nzuri. Tunaanza kwa kiwango cha chini kabisa, tutakwenda nayo mpaka mwisho. Tunawaahidi watu wote wapenzi wa mpira kwamba tutaweza kuhakikisha kwamba tuna televise mashindano haya bila ya kubagua, ili tuhakikishe kwamba kile ambacho wanataka kukipata watazamaji na wapenzi wa mpira ndicho hasa ambacho tunawapatia. Tuwashukuru sana Clouds kwa kuendelea kuyaendesha mashindano haya na kwa kushirikiana na vyama vya mpira vya mkoa na wilaya na wengine wadau wengine kwa kuhakikisha kwamba angalau katika kipindi hiki kunakuwa na mashindano ambayo yatakuwa yanatia chachu na kumfanya mpenzi wa mpira angalau awe na kitu, kwa sababu kama unavyojua mipango ya mpira duniani karibu inakwenda yote pamoja. Sasa hivi hata yale mashindano mengine ambayo labda angeweza kuwatia watu msisimko mengi yameondoka ondoka. Tunategemea tu hivi karibuni kutakuwa na COSAFA kule South Africa ambayo timu yetu ya taifa inakwenda, na yakishakuja mashindano kama hayo Azam wapo. Kuna mashindano hizi Taifa Stars kesho kutwa wanacheza na Lesotho katika mashindano mengine. Azam TV tupo. Kwa kawaida hii ndio shughuli yetu, na tunapopata kitu kizuri kama hicho hatuwezi kusema tunatoka. Tunawashukuru sana Shaffih, na moyoni mwenu muwe na uhakika kwamba mna partner wa kumwamini na kumtegemea wakati wote na kwa mengine. Katika shughuli kama hizi huwa kunakuwa na purukushani nyingi tu zinazoibuka wakati wa mashindano wenyewe, lakini sisi tunawaahidi kwamba tupo. Tumesema tunataka kujumuika nanyi katika mashindano haya na ahadi yetu ni kubwa yenye uhakika. Tuwashukuru sana, na bila shaka mashindano haya yatakwenda vizuri. Kesho kutakuwa na function nyingine ya draw za mashindano ili kupata mwanzo halisi wa nani na nani anaanza, na sisi tutakuwa pamoja, na tungependa waandishi wa habari waje waangalie sasa kuwa wao ndio mashuhuda wetu wa shughuli hii kwa ujumla wote. Kwa ujumla tumekuja leo, nia yetu kubwa ni kusign mkataba mbele yenu ili kuhakikisha kwamba commitment ya sio ya maneno ni ya kweli, na baada ya hapo mengine itakuwa sasa ni uwanjani.
Commitment sio ya maneno.
Asanteni sana.